Naam, tusonge mbele. Upinzani mpya umeibuka dhidi ya wito wa kurekebisha katiba ya mwaka 2010, huku muungano wa vijana ukionya serikali dhidi ya kile wanachokitaja kama njama za kisiasa za kutia doa katiba ya mwaka 2010. Kundi hilo limekosoa vikali kauli ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kuhusu haja ya kuwapo kwa kura ya maoni, wakitilia shaka mamlaka yake ya kuongoza mjadala wa mabadiliko ya katiba na kusisitiza kwamba marekebisho yoyote lazima yaendeshwe na matakwa ya kweli ya wananchi. Grace Ng'ang'a anaripoti.
Chini ya mwavuli wa Taifa Mpya umejitokeza kupinga vikali wito wa kurekebisha katiba kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ukionya serikali dhidi ya kile wanachokitaja kama juhudi za kisiasa za kuitia doa katiba ya mwaka 2010. Katika taarifa yao wakijibu kauli za hivi karibuni za waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, viongozi wa vijana hao wameituhumu serikali kwa kuunda kwa makusudi mgogoro wa kikatiba ili kuhalalisha mabadiliko ya katiba.
We have an expenditure crisis. Out of 2.5 trillion that we collect, we are spending 1.5 trillion on paying salaries of 1 million people alone. And then we are also proposing to add that another office, that is another budget on the Kenyan taxpayers. Don't you think that our backs will break?
Such a constitutional change should not only be driven by political interest, but by the will of the people.
Wamesema kuwa jaribio lolote la kurekebisha katiba lazima litokane na matakwa ya kweli ya wananchi, sio mahesabu ya kisiasa ya msimu yanayoendeshwa na walio madarakani. Muungano huo pia umehoji mamlaka ya Mudavadi kuzungumzia mageuzi ya katiba, ukisema wameshikilia wadhifa wa kiutekaji ambao uhalali wake umewahi kuhojiwa mahakamani.
You are holding an unconstitutional office na bado unapiga mdomo. Musalia Mudavadi, you are holding an unconstitutional office na bado unataka uwekwe, upatiwe, uongezewe mishahara na vitu kama hizo. They want to kutuongezea ma MP kazi gani? For what reason?
Kwa mujibu wa kundi hilo, katiba ya Kenya ilitungwa kuwalinda wananchi dhidi ya matumizi mabaya ya madaraka ya serikali, na hivyo juhudi zozote za kuirekebisha lazima zichukuliwe kwa tahadhari kubwa, hasa zinapoanzishwa na taasisi zile zile zinazopaswa kudhibitiwa na katiba.
Kitu anataka kutuletea kwa meza ni he wants to tell Kenyans that, unajua, courtesy of me talking about the office that I'm holding unconstitutionally, which anastahili kushikwa wekwe ndani. He wants to introduce the seven term thing yenye wamekuwa wakipush.
Mudavadi ameonya kuwa nchi iko katika hatari ya kutumbukia kwenye mgogoro wa kisheria iwapo marekebisho ya haraka ya kikatiba hayatafanywa kupitia kura ya maoni ya kitaifa.
We are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins.
By the time we came up with NADCO, more lives had been lost. By the time we were going now to broad-based, Gen Z lives were lost. We cannot keep on having artificial arrangements called broad-based, called handshakes, called grand coalitions. We must fix our constitution.
Kadri mjadala wa kura ya maoni unavyochukua mwelekeo, mgawanyiko unaanza kujitokeza wazi iwapo mageuzi ya katiba ni hitaji la kisheria linalosukumwa na mazingira au ni mradi wa kisiasa unaowasilishwa kama jambo lisiloepukika. Grace Ng'ang'a, KTN.